Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye somo letu la 22 la kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza na mimi. Kwenye somo letu la 21, somo lililopita, niliwafundisha jinsi ya kutumia tense ya Kiingereza ambayo inaitwa future tense. Hii tense inatusaidia kueleza vitendo ambavyo tutafanya kwa wakati ujao au mbeleni. Leo nataka niwafundishe jinsi ya kuuliza na kujibu maswali kwa kutumia hii tense ya future tense, na nitawafundisha jinsi ya kueleza vitendo ambavyo mtafanya kwa wakati ujao au mbeleni. Wakati ujao nikimaanisha kesho, kesho kutwa, wiki ijayo na kadhalika. Mimi naitwa Dorothy, karibuni sana. Tuanze somo letu la leo kwa kujifunza jinsi ya kuuliza maswali kuhusu vitendo ambavyo mtu atafanya kwa wakati ujao au baadaye au mbeleni. Ukitaka kumuuliza mtu, je, utafanya nini kesho? Kwa mfano, kwa Kiingereza utasema, what will you do tomorrow? What will you do tomorrow? Hilo neno what manake ni nini. Will you do kwa Kiswahili ni utafanya. And tomorrow kwa Kiswahili ni kesho. What will you do tomorrow? What will you do tomorrow? Cha muhimu ni kukumbuka, huu ndo mfumo ambao utatumia kuuliza maswali kuhusu vitendo ambavyo mtu atafanya kwa wakati ujao. Lazima uanzishe sentensi yako na what na umalize sentensi yako au swali lako na neno la wakati kama tomorrow. Mfano mwingine ni ukitaka kumuuliza mtu labda, je, utafanya nini mwezi ujao? Kwa Kiingereza utamuuliza, what will you do next month? What will you do next month? Maneno ya wakati ambayo ni next month au mwezi ujao lazima uweke mwishoni mwa swali lako. Okay? What will you do next month? Ukitaka kumuuliza mtu labda, je, utafanya nini mwaka ujao? Kwa Kiingereza utasema, what will you do next year? What will you do next year? Ukitaka kumuuliza mtu kuhusu wikendi au siku za kupumzika Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, na ukitaka kumuuliza labda, je, utafanya nini wikendi ijayo? Kwa Kiingereza utasema, what will you do next weekend? What will you do next weekend? Ukitaka kumuuliza mtu kuhusu siku fulani ya wiki, lazima utumie mfumo huu huu ambao unaweka neno lako la wakati mwishoni, lakini pia utaongeza neno on. On. Kwa mfano, ukitaka kumuuliza mtu, je, utafanya nini Alhamisi? Sema leo ni Jumatatu, nataka kujua mtu atafanya nini siku ya Alhamisi wiki hii, si ndio? Kwa Kiingereza utasema, what will you do on Thursday? What will you do on Thursday? Kwa hivyo hilo neno Thursday au Alhamisi kwa Kiingereza utaliweka mwishoni mwa sentensi yako, lakini lazima uongeze hilo neno on. Lazima utumie neno on ukiwa unaongelea siku za wiki. What will you do on Monday? What will you do on Tuesday? What will you do on Wednesday? What will you do on Thursday? What will you do on Friday? What will you do on Saturday? What will you do on Sunday? Ukitaka kumuuliza mtu kuhusu mwezi fulani kwa Kiingereza, mfumo ni huo huo, lakini badala ya kutumia neno on, lazima utumie neno in. Kwa mfano, ukitaka kumuuliza mtu, je, utafanya nini mwezi wa 12? Kwa Kiingereza utasema, what will you do in December? What will you do in December? Mfumo ni huo huo, lakini lazima utumie neno in badala ya neno on. What will you do in December? What will you do in January? What will you do in June?
What will you do in September? What will you do in April? What will you do in May? What will you do in November? What will you do in December? Sasa nataka niwafundishe jinsi ya kuuliza maswali kuhusu wakati ujao, lakini ukimaanisha hivi karibuni. Kwa mfano, ukitaka kumuuliza mtu labda, wiki hii utafanya nini? Je, wiki hii utafanya nini? Ukitaka kusema, je, wiki hii utafanya nini kwa Kiingereza utasema, what will you do this week? What will you do this week? Wiki hii ni this week. Unatumia hilo neno this ukimaanisha wakati ujao lakini hivi karibuni. What will you do this week? Je, utafanya nini wiki hii? Mfano mwingine ni ukitaka kumuuliza mtu labda, je, utafanya nini Jumatano? Na unamaanisha Jumatano hii. Yaani, je, utafanya nini Jumatano hii? Kwa Kiingereza utasema, what will you do this Wednesday? What will you do this Wednesday? Hilo neno this linakusaidia kumaanisha yani hivi karibuni. Sio Jumatano ambayo inakuja wiki ijayo, hiyo itakuwa next Wednesday. Lakini ukitaka kuuliza kuhusu Jumatano hii ambayo inakuja hivi karibuni, je, unafanya nini Jumatano hii? Kwa Kiingereza utasema, what will you do this Wednesday? What will you do this Wednesday? Maneno mengine ya Kiingereza ambayo yanaongelea wakati wa hivi karibuni ni asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi kwa Kiingereza ni morning, morning. Mchana kwa Kiingereza ni afternoon, afternoon. Na jioni kwa Kiingereza ni evening, evening. Ukitaka kumuuliza mtu, je, utafanya nini asubuhi hii? Kwa Kiingereza utasema, what will you do this morning? What will you do this morning? Ukitaka kumuuliza mtu, je, utafanya nini mchana huu? Kwa Kiingereza utasema, what will you do this afternoon? What will you do this afternoon? Na ukitaka kumuuliza mtu, je, utafanya nini jioni hii? Je, utafanya nini jioni hii? Kwa Kiingereza utasema, what will you do this evening? What will you do this evening? Ukitaka kumuuliza mtu, je, utafanya nini leo? Kwa Kiingereza utasema, what will you do today? What will you do today? Ukitaka kumuuliza mtu, je, utafanya nini leo usiku? Kwa Kiingereza utasema, what will you do tonight? What will you do tonight? Na kama nilivyowafundisha, tomorrow kwa Kiingereza ni kesho. Ukitaka kumuuliza mtu, je, utafanya nini kesho? Kwa Kiingereza utasema, what will you do tomorrow? What will you do tomorrow? Mpaka hapa nimewafundisha jinsi ya kuuliza maswali ukiwa hujui mtu atafanya nini. Yaani unamuuliza mtu, je, utafanya nini kesho? Au je, utafanya nini leo? Au je, utafanya nini Alhamisi hii? Hivyo unamuuliza mtu ukiwa hujui kitendo ambacho anaenda kufanya. Lakini tuseme unajua kitendo ambacho mtu anaenda kufanya. Nataka niwafundishe jinsi ya kuuliza maswali ya kipekee zaidi ukishajua kitendo ambacho mtu anaenda kufanya, lakini unataka kumuuliza kuhusu hicho kitendo. Kwa mfano, ukitaka kumuuliza mtu labda, je, leo jioni utakula nini? Je, leo jioni utakula nini? Tayari unajua kitendo ambacho anaenda kufanya, anaenda kula chakula na unataka kujua atakula nini. Kwa Kiingereza utauliza, what will you eat this evening? What will you eat this evening?
Kwa hivyo kwenye mfumo wako wa sentensi, kwenye mfumo wako wa swali, unatoa hilo neno do, unaweka eat. Manake unajua kitendo ambacho anaenda kufanya na unataka kumuuliza kuhusu hicho kitendo. What will you eat this evening? Je, utakula nini jioni hii? What will you eat this evening? Mfano mwingine ni kusoma. Labda unajua kwamba mtu anaenda kufanya kitendo cha kusoma, si ndio? Lakini unataka kumuuliza kuhusu lini au kwa wakati gani anaenda kufanya hicho kitendo cha kusoma. Ukitaka kumuuliza mtu labda, je, utasoma nini kesho? Je, utasoma nini kesho? Kwa Kiingereza utasema, what will you read tomorrow? What will you read tomorrow? Kwa hivyo kama mnavyoona mfumo ni huo huo, lakini badala ya kuweka do katika sentensi yako unaweka kitendo cha read. Read ni kusoma. What will you read tomorrow? Sasa nataka kuwafundisha jinsi ya kujibu maswali mtu akikuuliza kuhusu vitendo ambavyo unaenda kufanya kwa wakati ujao. Kwa mfano, mtu amekuuliza, what will you read tomorrow? Yaani, je, kesho utasoma nini? Na unataka kumjibu hilo swali. Kwa Kiingereza utasema, tomorrow I will read a book. Tomorrow I will read a book. A book ni kitabu. Book ni kitabu. Ukisema a book unamaanisha kitabu kimoja. A book, kitabu kimoja. Book, kitabu. I will read a book. Yaani kesho nitasoma kitabu. Je, kesho utasoma nini? What will you read tomorrow? Kesho nitasoma kitabu. Tomorrow I will read a book. Vile vile unaweza ukasema I will read a book tomorrow. Cha msingi ni kwamba ukiwa unajibu maswali, hilo neno la wakati kama tomorrow au kesho unaweza kuliweka mwanzoni mwa sentensi yako au mwishoni. Tomorrow I will read a book. I will read a book tomorrow. Mfano mwingine ni mtu akikuuliza labda, je, leo usiku utakula nini? What will you eat tonight? What will you eat tonight? Na tuseme leo usiku utakula kuku. Kwa Kiingereza utamjibu, I will eat chicken tonight. Au tonight I will eat chicken. Ukitaka kumuuliza mtu, je, utapika nini wikendi hii? Kwa Kiingereza utasema, what will you cook this weekend? What will you cook this weekend? Na ukitaka kumjibu kwamba wikendi hii utapika chapati, kwa Kiingereza utasema, this weekend I will cook chapati. This weekend I will cook chapati. Ukitaka kumuuliza mtu, je, utasema nini wiki ijayo? Kwa Kiingereza utasema, what will you say next week? What will you say next week? Na ukitaka kumjibu kwamba wiki ijayo utasema asante, kwa Kiingereza utasema, next week I will say thank you. Next week I will say thank you. Ukitaka kumuuliza mtu, je, utaimba nini Jumapili? Kwa Kiingereza utasema, what will you sing on Sunday? What will you sing on Sunday? Na kama Jumapili utaimba nyimbo, kwa Kiingereza utasema, I will sing a song on Sunday. I will sing a song on Sunday. Vile vile unaweza ukasema, on Sunday I will sing a song. Ukitaka kuuliza, je, yeye atafanya nini Ijumaa na unayemwongelea ni mwanamke, kwa Kiingereza utasema, what will she do on Friday? What will she do on Friday? Na tuseme Ijumaa Atampigia simu mama yake. Kwa Kiingereza utasema on Friday she will call her mother. On Friday she will call her mother. Vile vile unaweza ukasema she will call her mother on Friday. Ukitaka kuuliza swali, je, mwaka ujao tutafanya nini? Kwa Kiingereza utasema what will we do next year? What will we do next year? Na kama mwaka ujao tutaenda Arusha, kwa Kiingereza utasema next year we will go to Arusha. Next year we will go to Arusha. Vile vile unaweza kusema we will go to Arusha next year. Ukitaka kuuliza, je, wataandika nini Jumatano? Je, wataandika nini Jumatano? Kwa Kiingereza utasema what will they write on Wednesday? What will they write on Wednesday? Na kama jibu ni kwamba Jumatano wataandika barua, kwa Kiingereza utasema on Wednesday they will write a letter. On Wednesday they will write a letter. Vile vile unaweza kusema they will write a letter on Wednesday. Ukitaka kuuliza swali, je, utafanya nini leo? Kwa Kiingereza utasema what will you do today? What will you do today? Na kama jibu lake ni kwamba leo utajifunza Kiingereza na Dorothy, kwa Kiingereza utasema today I will learn English with Dorothy. Today I will learn English with Dorothy. Haya wapenzi watazamaji, hivyo ndo jinsi ya kuuliza na kujibu maswali kwa kutumia tensi ya future tense ambayo inatusaidia kueleza vitendo ambavyo tunafanya kwa wakati ujao au mbeleni. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema, nimefurahi sana kwamba umeamua kujifunza Kiingereza na mimi. Kama kuna kitu haujaelewa katika hili somo, rudia hili somo zaidi ya mara moja ili uweze kuelewa vizuri na kujenga Kiingereza chako kila siku. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mingine kama TikTok na Instagram ukihitaji kujifunza maneno mengi zaidi kwa Kiingereza. Mpaka siku nyingine, asanteni sana. Bye.